Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.
Leo ni tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2026, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano.
Nikualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na mtandao X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini kubwa, usisahau kuacha comment yako kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa wale wote ambao wamekuwa wakiandika comment. Tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini kubwa tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo inakupa uhakika wa bidhaa mbalimbali za matumizi ya nyumbani, lakini bila kusahau maziwa ya mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, vinywaji aina mbalimbali, mafuta ya kupikia, sausage bora kabisa kutoka Peramio na bidhaa mbalimbali za nyama. The Mart Supermarket inapatikana Dar es Salaam, Kigamboni Kibada, barabara ya kwenda darajani. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket piga simu namba 0775946447. Fika hapo upate bidhaa zako.
Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Museveni asanteni wa Tanzania, amtaja Nyerere uimara jeshi lake, amshukuru Samia kushiriki uapisho, biashara uwekezaji Tanzania Uganda vyazidi kuongezeka. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. TPA kupunguza tozo miundombinu ya bandari, habari katika ukurasa wa 3. Wabunge wataka mkakati kukabili homa ini, habari katika ukurasa wa 5. Tanzania himiza rasilimali Afrika zikuze uchumi, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Magonjwa ya wanawake, mwiba uzazi kwa wanandoa, baadhi wawahi kukoma hedhi, umri kikwazo kupata watoto, mimba za kupandikiza, habari kamili ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Watoa huduma walivyosimama imara wakati wa dharura ya ghasia za uchaguzi, habari kamili ni katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika TAMISEMI ishauri mikopo 10% itumike miradi ya takataka, habari katika ukurasa wa 2. Mfanyabiashara mbaroni tuhuma utapeli wa kazi, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele, gesi ya kupikia yapaa yang'ata, bei yaongezeka kati ya 5,000 hadi 6,000 kwa mtungi. EWURA yasema inafuatilia hali ya soko, kampuni zakana kupandisha bei. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. 62,000 bei mpya ya mtungi wa kilo 15 ambao awali ulikuwa ukiuzwa 57,000. Gazeti hili limeandika gharama kuwaona madaktari za wakera wa bunge, Shabibi awashukia vigogo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili pia limeandika saa 48 za kishindo cha Chadema Arusha Mbeya. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 12. Wakati wa Tanzania wakitoa mtazamo tofauti kuhusu mustakabali wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema kufuatia kusitishwa kwa shughuli zake za kisiasa kutokana na zuio la mahakama, hali imeonekana kubadilika baada ya chama hicho kurejea. Gazeti hili limeandika MCL kuzindua mwongozo wa matumizi ya AI katika uhariri, habari katika ukurasa wa 6. Sababu wenye msongo wa mawazo nchini kuongezeka, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele.
Gari lako linahitaji huduma ya haraka ya kitaalamu. Usijali, Ara Auto Garage iko hapa kukusaidia. Toa huduma za matengenezo ya magari ya aina zote, service ya magari ya kisasa, matengenezo ya engine na gearbox, kupiga rangi, kuagiza spare parts aina zote, huduma ya breakdown popote ulipo, upimaji wa changamoto ya gari kwa kutumia kompyuta ni bure kabisa, na wewe utalipa matengenezo. Ara Auto Garage ipo Songea mjini, jirani na hospitali ya Mji Mwema. Wasiliana nasi kwa simu namba 0629205099 au 0789078374 na 0627781106. Usalama wa gari lako ni kipaumbele chetu. Ara Auto Garage, huduma ya haraka, ya kitaalamu na ya kuaminika.
Tunatazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele. Samia aonesha dhamira ya kuenzi kulinda muungano, serikali yake yatatua na kupatia ufumbuzi jumla ya hoja 15 kati ya hoja 18 za muungano na kuondolewa kwenye orodha hoja za muungano zilizokuwepo. Ndani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. TPA yapunguza tozo ya bandari kwa asilimia 50, habari katika ukurasa wa 4. Migogoro 1046 yapatiwa ufumbuzi Kigoma, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Serikali yatangaza kiama wavamizi maeneo ya wazi, habari katika ukurasa wa 4. Balozi Omar atoa maelekezo kwa NBAA, habari katika ukurasa wa 2. Serikali yapongeza utekelezaji mradi wa EACOP, habari katika ukurasa wa 2. Marekani yatangaza vikwazo kwa wanaosaidia Iran, habari katika ukurasa wa 19. Gazeti hili pia likiandika serikali inavyoimarisha zaidi upatikanaji wa huduma za afya, habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika simulizi ya kutisha ni ya mama aliyetiwa hatiani kwa kumuua mwanawe wa miezi 8 kisa mapenzi. Alihukumiwa kifo akakaa gerezani miaka 26. Faili lililopotea miaka 19 la muokoa. Mama yake aliondoka akiwa msichana mdogo wa miaka 21, amerudi akiwa bibi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 15. Mei 24 mwaka 1999 alishtakiwa kwa tuhuma za kumuua mtoto wake mwenyewe mwenye umri wa miezi 8. Nukuu ya Rehema Ndonge ikisema, nilirudi gerezani, askari wakanishangaa, walisema kesi yangu ilipaswa iwe ya kuua bila kukusudia, ambayo ningefungwa miaka michache, lakini sio hukumu ya kunyongwa, maana sikukusudia. Kuna wakati nilichoka, nilijiuliza kwa nini kesi yangu imekuwa tofauti. Nitawataja wanaokwamisha viwanda vya dawa Shabiby. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Mbunge wa Gairo Ahmed Shabiby CCM amesema yuko tayari kuwataja wanaokwamisha ujenzi wa viwanda vya dawa za binadamu nchini kwa kuwa watu hao wanakwamisha ujenzi huo kwa maslahi yao binafsi. Akichangia hotuba ya Wizara ya Afya iliyosomwa bungeni juzi, Shabiby alisema yupo tayari hata kupelekwa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Sonona janga jipya kwa taifa, habari katika ukurasa wa 4. Hii ni makala maalum. SMZ yatangaza ajira mpya za walimu 2000, habari katika ukurasa wa 17. Gazeti hili limeandika polisi sasa jino kwa jino na dada poa, habari katika ukurasa wa 7. Rais Samia ashuhudia Museveni akiapishwa muhula wa 7, habari katika ukurasa wa 13. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye limeandika katiba paswa kichwa, Chadema yabeba mjadala mikoani, TLS Warioba wakoleza moto, CCM yatoleza joto. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Nape Nnauye afichwa siri, aeleza walivyomdhibiti Lowassa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Dogo aliyebadili maisha kwa kicheko, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 16. Gazeti hili limeandika Heche Lema Sugu washa moto, habari katika ukurasa wa 3. Kingu aja na tiba bima afya, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Tutazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye limeandika idadi ya wagonjwa afya ya akili tishio, matatizo ya msongo wa mawazo na sonona yatajwa kuwa changamoto kubwa, serikali yatoa wito kwa wananchi kufika hospitalini kupima afya mara kwa mara. Takwimu zinaonyesha katika kipindi cha miezi 8 iliyopita, kati ya wagonjwa 1709 waliopimwa, 1362 walibainika na tatizo hilo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Mwigulu eleza faida matumizi ya rasilimali Afrika, habari katika ukurasa wa 3. Tanzania kutumia akili unde kukabili maafa, habari katika ukurasa wa 6. Neema walimu 2000 kuajiriwa visiwani Zanzibar, habari katika ukurasa wa 10. Gazeti limeandika mabaunsa watuhumiwa kumuua aliyeshindwa kulipa buku 8, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti limeandika nyumba 1000 kuwekewa miundombinu gesi asili ya, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima, gazeti hili likipambwa na habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akimpongeza Rais wa Uganda Yoweri Museveni baada ya kuapishwa kuendelea kuliongoza taifa hilo katika viwanja vya Kololo jijini Kampala jana. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu, na gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika ishu ya waamuzi kutoka nje hatutoboi, hoja 6 za tajwa, ishu ya malipo ya zua gumzo, mkufunzi wa waamuzi afichua jambo zito, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Amin Omar kutoka Misri Yeye alichezesha mchezo dabi ya Kariakoo Yanga na Simba ulioisha kwa Yanga kushinda goli 2-0 Juni 25. El Farek kutoka Morocco yeye alichezesha mchezo wa dabi ya Kariakoo ya Mei 3, 2026 uliokamilika kwa sare ya goli 2-2. Nyagrowa kutoka Kenya yalichezesha dabi ya Kariakoo ya Aprili 29 ambayo Simba ilipata ushindi wa goli 1-0. Kwa undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 8. Gazeti hili limeandika dimba jipya Yanga mambo hadharani, habari katika ukurasa wa pili. Beki Simba alambadili, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. MCL yazindua mwongozo wa matumizi ya AI. Mo Salah kuliongoza jeshi la mafarao Juni 15. Kundi G Ubelgiji dhidi ya Misri. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 15, ikiwa zimebakia siku 29 kuanza kwa fainali za kombe la dunia. Gazeti limeandika TPL Jumatano ni Mbeya City dhidi ya Coastal Union saa 8 mchana Sokoine, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Mafia avuliwa taji Afrika, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Singida Black Stars ya tamba TRA JKT hakuna mbabe. Gazeti limeandika Yanga Dodoma Jiji pumzi muhimu, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Baby Madaha vunja ukimya, habari katika ukurasa wa 21. Yanga kuanza ujenzi wa uwanja wa kisasa Jangwani, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenyewe limeandika Azam FC Singida TRA United vitani kusaka tiketi CAF, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Yanga Dodoma Jiji FC kibaruani Singida, habari katika ukurasa wa 23. Simba Mashujaa tambo za tawala, habari katika ukurasa wa 20. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na gazeti Nipashe linakamilisha udukuzi hapa Toka Zamani TV.